Cha somo langu la leo ambalo Bwana ameliweka moyoni mwangu ili niweze kusema na wewe. Kwanza tuangalie njia ni nini. Unaweza kuandika njia ni nini? Kwa tafsiri ambayo nimeifuatilia, naweza kusema njia ni sehemu, ni eneo wazi ambalo hutumiwa na watu, wanyama, magari kupita ili kufika wanakokwenda. Narudia tena, njia ni sehemu au ni eneo wazi lililotengenezwa au ambalo hutumiwa na watu, wanyama, magari kupita ili kufika wanakokwenda. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia unaweza ukatafsiri hivi: njia ni jinsi ya kufanya jambo ili kulifikia kusudi au lengo unalokusudia. Narudia tena, njia ni jinsi ya kufanya jambo ili kulifikia kusudi au lengo unalokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni njia au tunasema njia ni moja tu ya kutufikisha kwa Mungu, tuna maana kwamba kuna njia tu moja ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili yetu ili tuweze kufika mbinguni au ili tuweze kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituandalia mbingu na ipo njia Mungu aliyetutengenezea ya kutufikisha kwake au mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuandalia makao. Mungu ametuandalia kuingia katika ufalme wake. Mungu ametuandalia kwenda kuketishwa pamoja na Kristo. Lakini katika kuketi na Kristo au katika kumfikia Mungu au kuifikia hii mbingu ambayo tunaitarajia, iko njia ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako, ameiandaa kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na njia hiyo ambayo Mungu ametuandalia tuiangalie katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa 6. Aliyeona anaweza akanisomea haraka ili tuweze kwenda haraka.
Ila kwa njia ya mimi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Kristo Yesu alikuwa akizungumza na wanafunzi wake. Ona wanafunzi hawakumwelewa. Ndipo hapa tunaona Tomaso alimuuliza Yesu akamwambia, twaijuaje njia? Twaijuaje njia? Tutajuaje unaenda wapi kama hatuijui njia? Ndipo Yesu akawaambia ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni kuandaa njia nzuri ambayo itamfikisha kwa Baba au itatuingiza katika ufalme wake. Na katika mpango kamili wa Mungu, wote tunajua kwamba mwanadamu wa kwanza alipokosea katika bustani ya Edeni, mwanadamu alifukuzwa katika uwepo wa Mungu. Aliondolewa katika njia ile ambayo Mungu alikuwa ameipanga ambavyo mwanadamu angeweza kuishi. Kwa hiyo mwanadamu akafukuzwa, akatoka nje ya ile bustani. Na alipotoka katika ile bustani akawa amemwasi Mungu. Tunaona hapa kuwa na njia nyingine ambayo ingemrudisha mwanadamu katika mpango wa Mungu. Hapakuwa na njia nyingine ya kurejesha uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Hapakuwa na njia nyingine ya kumsaidia mwanadamu aweze kufika katika ule ufalme wa Mungu. Hapa ndipo tunaona Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo wote, alikuwa na mpango mzuri kwa mwanadamu, akaandaa njia ambayo itamfikisha mwanadamu katika ule ufalme, italeta tena uhusiano na Mungu, italeta tena mapatano na Mungu. Njia ambayo Mungu aliiweka ni kumwandaa Yesu Kristo kama njia yetu, kama kweli yetu, kama uzima kwa mwanadamu ambaye Alikuwa amepoteza uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaandaa mpango kamili, akamwandaa Kristo Yesu, akafanyika kuwa njia ambayo tunapaswa kupitia. Elewa, tumeanza kufafanua njia ni nini. Njia ni eneo ambalo mwanadamu anapaswa kupita ili ufike kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo njia. Wapendwa, asubuhi ya leo ninapenda kulileta neno la Bwana kwako. Ninakukumbusha leo, tambua kwamba ipo njia ambayo Kristo, ambayo Mungu ameiandaa mbele yako. Ipo njia ambayo Mungu alikwisha kuiandaa kwa ajili yetu, ili katika njia hiyo tuweze kuufikia ufalme ule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na njia hiyo tunaona ni Kristo. Yesu anajitangaza kwa wanafunzi wake ambao walikuwa wameshindwa kuelewa anaenda wapi, alipokuwa anawaeleza ya kwamba ninaondoka kuandalia makao, lakini nitarudi tena kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo. Tunaona Tomaso akaanza kuhoji, akasema, Mungu Yesu Kristo, tutajuaje unaenda wapi na wakati hatuijui njia? Ndipo Yesu akamwambia akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Haleluya! Hakuna njia nyingine ambayo mwanadamu ataitafuta, ataitengeneza, ataifanya iweze kumpa nafasi ya kuingia mbinguni. Ni njia moja tu ya kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya! Hiyo ndiyo njia ambayo Mungu aliichagua. Huo ndio mpango wa Mungu kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu apite hapo, halafu auone ufalme wa Mungu, halafu aweze kumkaribia Mungu. Hatuna jinsi ya kumkaribia Mungu, ni kwa njia ya Yesu Kristo tunapata kumkaribia Kristo, tunapata kumkaribia Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Hakuna njia nyingine. Huwezi ukawa unaenda Ubungo ukashika njia ya kwenda Mbagala. Kinawezekana jamani? Wewe unataka uende Ubungo halafu umeshika njia ya Mbagala, ina maana umepotea. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unahitaji msaada wa kurejeshwa kwenye njia. Kama utaenda sehemu ambayo huijui, badala wewe ya kwenda Ubungo unaenda Mbagala na unataka kwenda Ubungo, lazima utafute msaada utakao kuongoza uweze kuiendea ile njia uliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tunaona mwanadamu alipopoteza uhusiano na Mungu, Mungu alitafuta njia ya kumrejesha Mungu kwenye mpango wa Mungu, ya kumrudisha mwanadamu kwenye njia, ya kumweka mwanadamu tena kwenye nafasi aliyokuwa ameipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa njia ya Kristo Yesu tumerejeshwa kwenye njia. Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Tumerejeshwa kwenye njia kupitia Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu, aliyekubali kutundikwa pale msalabani, aliyekubali kuvikwa taji ya miiba, aliyekubali kumwaga damu yake ili tuweze kurejea katika njia, ili tuweze kuongozwa tena katika njia sahihi ya kumfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alipoteza uhusiano na Mungu kabisa. Mwanadamu alikuwa amepoteza kumfahamu Mungu tena. Kulikuwa na mpaka na ukuta uliokuwa unamtenganisha Mungu na mwanadamu, lakini ni kwa njia ya Yesu Kristo tukarejeshwa tena kwenye njia. Piga makofi kwa Bwana, shangilie Bwana Yesu. Huyu ndiye aliyeturejesha tena, huyu ndiye aliyetupatanisha tena na Mungu, huyu ndiye aliyefanya tuweze tena kuwa mahali hapa. Katika jina la Yesu tunapata kuwa hai. Haleluya. Tumekaa hapa ni kwa sababu yupo mwanaume Yesu ambaye alitutengenezea njia, ambaye aliturejesha katika njia tulipokuwa tumepoteza uhusiano na Mungu kutokana na mwanadamu wa kwanza. Lakini leo tuko kwenye njia ni kwa sababu yupo aliyerejesha njia mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo aliyeturejesha kwenye njia. Kama sio Yesu, leo mimi na wewe tusingekuwa tumekaa mahali hapa. Leo mimi na wewe tusingekuwa tunamwabudu Mungu. Leo mimi na wewe tusingekuwa tunasifu na kuabudu, kwa sababu ni ule uhuru ambao Yesu Kristo ameuleta kwetu, yeye aliyeturejesha katika njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamshangilia Mungu kwa sababu ya huyu Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe.
Kisoma katika ile Yohana 3:16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kwamba tulikuwa tumepotea. Mwanadamu wa kwanza alivyomwasi Mungu, alivyopoteza mapatano na Mungu, makubaliano na Mungu akayapoteza, ni kwamba tulipotea. Tulikuwa mbali na Mungu, tuliendea njia ambayo sio, tulitoka kwenye misingi ya Mungu, tulienda nje ya misingi ya Mungu, tulienda nje ya upendo wa Mungu, tulienda nje ya makusudio ya Mungu juu ya mwanadamu. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo, akaja akafanyika mwili, akaja akazaliwa kama mwanadamu, akafanyika mwili ili mimi na wewe tuweze kurudishwa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtoa Kristo mwana wa pekee, akaja duniani ili tusipotee. Wapendwa, tulikuwa tumepotea. Wapendwa, tulikuwa tumepoteza uhusiano wetu na Mungu. Tulikuwa hatukubariki mbele za Mungu, tulikuwa hatuna kibali mbele za Mungu, lakini ni kwa sababu ya huyu Yesu Kristo aliyetolewa kama mwana wa pekee, aliyekuja duniani akaja kuturejeshea mahusiano, akaja kurudisha upendo wa Mungu kwetu, akaja kutupatanisha tena na Mungu, tukarudi katika njia. Ni huyu Kristo Yesu ndiye aliyefanyika kuwa njia kwetu, ndiye aliyeleta mapatano tena na Mungu, ndiye aliyeleta wokovu na ukombozi kwetu tena. Mungu akamtoa tusipotee. Mtu anapopotea ni kwamba ameiendea njia ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapopotea ni kwamba yeye alikuwa anataka ende mahali fulani, lakini hayuko anaenda mahali ambapo amekusudia. Ni kwamba huyo amepotea. Na upendo wa Mungu kwetu ni kwamba wakati mtu anapopotea, anapopata mtu wa kumsaidia na kumwambia, mpendwa, natamani kwenda mahali fulani, sasa kila nikiangalia naona hapa ninakoenda sio njia, naona kama sio kwenyewe. Akapata mtu wa kumsaidia, akamwambia, ndugu yangu, angalia umepotea, njoo nikupeleke kwenye njia inayokufikisha. Ni kwamba huyo mtu anapata faraja, anapata changamko la moyo, anapata kufurahi kwa sababu amepata mtu anayemtoa kwenye njia ya upotevu, amepata mtu anayempeleka kwenye njia ambayo alikuwa anaikusudia aende. Ndivyo kama Kristo alivyokuja. Wapendwa, tulikuwa tumepotea, upendo wa Mungu ulikuwa umepotea kwetu, nguvu ya Mungu haikuwepo kwa mwanadamu, lakini Kristo akaja wakati tuko mbali na Mungu, akatunong'oneza, akatunong'oneza kwa sauti ya upendo, akasema mwanangu, akasema umepotea ndugu yangu, akasema ukwendako sio, akaturejesha kwenye mpango wa Mungu. Hatimaye tukamgeukia Mungu, hatimaye tukampenda Mungu, na ndio maana leo tunaonekana hivi tulivyo ni kwa sababu Kristo ameturejesha kwenye njia. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hatuna mwingine, ni Yesu Kristo aliyefanyika kuwa njia, aliyefanyika kuwa dhabihu kwetu. Leo tunashangilia kwa sababu yupo aliyeturejesha kwenye njia. Mpigie Yesu tena makofi ya shangwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Watu katika dunia ya sasa tulionayo hivi tunamwabudu Mungu. Kuna wengine wanaabudu mawe, kuna wengine wanaabudu majani, kuna wengine wanaabudu jiwe, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu mwanadamu. Watu wanaabudu vitu ambavyo havikustahili kuabudiwa. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Wanadamu wamejaribu kutafiti njia zao, wametafuta njia zao ambazo wanaona ni njia ya kuwafikisha kwa Mungu, wanaona ni njia ya kuwafanikisha, wanaona ni njia ya kuwafikisha kule wanakoenda, na wamejitahidi kutafuta kwa akili zao, wakabuni njia, wakatafuta miungu ambayo sio Mungu. Wapendwa, tumechagua chaguo jema kumchagua Kristo. Hapana njia nyingine, hapana msaada mwingine, msaada wa kutufikisha mbele za Mungu, msaada wa kutupeleka kwa Ni Yesu Kristo ndiye njia pekee ambayo inaweza kutufikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata unaposali, hata unapoabudu, amini ya kwamba unalo jina kuu, unayo njia ya kukufikisha unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatubahatishi katika njia hii. Bwana asifiwe. Hatubahatishi katika kumwamini Yesu Kristo. Hapana njia nyingine ya kutusaidia na kutufikisha kule tunakoenda. Acha waabudu mawe, acha waabudu mizimu, acha waabudu majiwe, acha waabudu majani, miti, lakini sisi tutaliabudu jina la Bwana. Haleluya, haleluya! Tutamwabudu Mungu kupitia jina la Kristo ambalo limetufanyia njia ya kumfahamu huyu Mungu, limetufanyia njia ya kurejea kwa Mungu wetu. Hata kama wengine wataabudu vitu visivyofaa, lakini sisi tung'ang'ane kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kauli moja wa Kristo tunatakiwa tuiache. Wengi wanajua Mungu, wapate kumjua Mungu. Tuwasaidie wale wanaabudu miungu, watoke huko waje wamwabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Tuwasaidie wanaoabudu majina ya watu waliokufa, watoke huko waweze kumwabudu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anatupenda na Mungu ametuchagua tuwe barua katikati ya watu wasioamini. Mungu ametufanya kuwa mabalozi wa kutangaza fadhili za Bwana, wa kumtangaza Kristo ya kwamba huyu ndiye atakayetufikisha katika ule ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukisoma ile Mithali 14:12, niombe Gai usome Mithali 14:12.
Mithali sura 14 na ule mstari wa 12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Amen. Watu wamechagua njia wakifikiri kwamba ni njia ya kuwafikisha kule wanakoenda. Hapa tunasikia neno la Mungu linasema ipo njia inayoonekana machoni pa mtu kuwa ni njema, akiitazama yeye anaona ni njia ya kumfikisha, lakini hapa anasema ni njia ya kumpeleka wapi? Mautini. Mungu atusaidie sana. Wapo watu wamechagua njia wakisema hii njia ni ya kumwabudu Mungu, itanifikisha kule niendako, lakini si njia ya kumfikisha, kwa sababu amechagua njia ambayo sio sahihi. Lakini ipo njia moja tu, ni Yesu Kristo, ambaye Mungu alimwadhimisha, ambaye Mungu aliinua jina lake kuliko majina yote. Hii ndiyo njia pekee ambayo mwanadamu akiitumia, akiamini, atafika kwa Baba. Haleluya! Kwa hiyo tumwamini Kristo kuwa yeye ndiye njia kwa watu wote, kwa ulimwengu wote. Haleluya! Unajua njia haziwi nyingi za kumfikisha mtu mahali. Ndio maana tunasema hata Mungu hakuchagua njia nyingi nyingi kwamba hii ikutufikishe, hii itufikishe. Alichagua njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia nyingi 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 ambazo unaweza kupita kwamba hii hii hii. Hapana, Mungu ametuchagulia njia moja ambayo ni Kristo Yesu, ndiyo njia ya kutufikisha kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana lihimidiwe. Niombe tusome Matendo ya Mitume 4:12. Gai, tusomee Matendo ya Mitume 4:12.
Matendo ya Mitume
Sura ya 4. Sura ya 4 mstari wa
sura ya 4 na ule mstari wa 12.
Amen.
Neno la Mungu linasema, wala hakuna wokovu katika mwingine, hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu.
Wanadamu wote ndilo linalotuokoa na ndiyo njia ambayo inatufaa kuokolewa kwalo, na ni dunia yote ambayo hadi tumesoma kwamba hapana jina lingine chini ya jua ambalo wanadamu wote wamepewa kuokolewa kwalo. Kwa hiyo tuna jina moja tu ambalo ni jina la Yesu Kristo, ndiyo jina pekee ambalo wanadamu wote duniani wamepewa kuokolewa kwalo. Ina maana kuokolewa kwetu tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mbona sioni mnashangilia? Hapana jina lingine tulilopewa.
Kuokolewa kwalo. Tunaposema kuokolewa ni kwamba tutaenda wapi? Mbinguni, kupumzika na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linatuhakikishia ya kwamba hapana jina lingine wanadamu tuliopewa kuokolewa kwalo litupasalo sisi kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina la Yesu pekee ndilo jina ambalo Mungu ametupa, ndilo jina Mungu ameachilia kwetu, ameachilia duniani, amelileta duniani. Hili jina la Yesu Kristo ndio jina lituletea wokovu, lakini ndio njia itakayotufikisha kwa Baba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amini usiamini, hapana jina lingine. Yesu pekee ndiye aliyechaguliwa na Mungu. Hivi kwenye Biblia unaposoma kila mahali, kuna mtu mwingine ambaye amewahi kumsoma kwamba Mungu amemteua juu ya majina yote? Umewahi kusoma? Kuna mahali umewahi kusoma kwamba hili ndio jina ambalo wengine wamepewa kuokolewa kwalo nje ya Yesu Kristo? Ni kwa jina la nani? Wana kanisa, tujibu kwa ujasiri. Ni kwa jina la nani? Ni kwa jina la Yesu Kristo. Hili jina ndio tumepewa kuokolewa kwalo. Hapana jina lingine ambalo Mungu alilichagua, Mungu aliliteua, akalifanya liweze kutuongoza, akalifanya liweze kutufikisha kule twendako. Ni kwa jina la Kristo Yesu tunapata kuokolewa katika dunia hii iliyojaa shida, iliyojaa machozi, na siku moja tutaketishwa na Mungu katika ule ufalme ujao. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya! Kwa hiyo jina lenye kutuletea wokovu ni jina la Kristo Yesu. Hapana jina lingine ambalo wanadamu tumepewa kuokolewa kwalo. Majina mashuhuri yapo mengi duniani. Wapo watu maarufu waliokufa, wapo watu maarufu walioishi, lakini hapana jina lililochaguliwa, ni jina la Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona manabii walikuja wakapita, lakini katika manabii hao hakuna mtu aliyechaguliwa. Ni Yesu peke yake ambaye ni nabii mkuu, nabii wa kweli. Haleluya! Huyu ndiye nabii Mungu aliyemchagua akafanyika kuwa njia kwetu, anayetuongoza kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitokea mitume, lakini hapakuna wana jina lililochaguliwa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba Mungu wetu ana mpango, alifanya mpango mzuri kwa ajili yetu, akamchagua Kristo, akavaa mwili, akazaliwa, akaishi duniani, akatangaza habari ya ufalme wa Mungu na hatimaye akarudi kwa Baba. Huyu ndiye njia yetu ya kutufikisha kwa Mungu. Hapana njia nyingine inayotufaa kufika kwa Mungu. Mpendwa, unapaswa kuling'ang'ania hila jina linalopita majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuliishi hili jina linalopita majina yote. Haleluya! Na Mungu atupe neema, wapendwa. Tumechagua jina ambalo linatuongoza, jina litakalotufikisha kwa Baba. Tunapomwamini Kristo ni kwamba tuko tunapita katika njia ya kutuelekeza kwenda kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Umechagua vema, ng'ang'ana, ng'ang'ana katika njia hiyo, mtu asikutoe katika njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe tusome ile Luka 13:22 mpaka 26.
Luka sura 13 mstari wa 22. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji. Je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama, siwajui mtokako, ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, siwajui mtokako. Ondokeni kwangu ninyi nyote mliowafanya wa udhalimu.
Amen. Bwana tusaidie sana. Hapa ni habari za Yesu Kristo ambaye tunamhubiri siku ya leo, tunamzungumzia siku ya leo, ambaye tunamwongelea kama njia, na hapa anajitambulisha kama mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema, anawaambia wanafunzi wake, Biblia inasema alipokuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha, Alitokea mtu mmoja akauliza swali la uzushi, akasema, Bwana, je, wanaopita katika njia hii ni wachache? Haleluya! Wanaopita katika njia hii ni wachache? Na Yesu akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Haleluya! Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Haleluya! Hapa tunaona Yesu anaonyesha jinsi ambavyo hii njia ni njia ambayo imesonga. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma katika ile Mathayo utaona Biblia inasema kwamba njia hii ya kwenda mbinguni ambayo ni nyembamba imesonga sana, imesonga, ni nyembamba. Haleluya! Na ndio maana Yesu Kristo anawaambia jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Na maana palipo na njia pana mwisho wa uelekeo, si ndio? Ndio maana pale Yesu anajitambulisha kama mlango. Na maana tunapopita katika hii njia ya kumwamini Yesu Kristo, ipo siku tutafika kwenye lango la milele. Haleluya! Lango la mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Biblia inasema njia hiyo imesonga, ni nyembamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Kisoma ile 23, mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaoingia ni wachache? Akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ambaye hakupita katika hii njia ya kumwamini Yesu Kristo, siku hiyo atatamani aingie, lakini Biblia inasema wakati huo mwenye mlango atakuwa ameshafanyaje? Ameufunga. Hapatakuwa na nafasi tena ya mlango kufunguliwa ili mtu aweze kuingia tena. Unaweza ukakumbuka wakati ule wa Nuhu, watu waliambiwa ingieni katika safina, mlango unataka kufungwa. Biblia inasema siku 7 mlango ulikuwa wazi, Mungu akisubiri watu waingie waweze kupona gharika, lakini watu walikuwa wakaidi, hawakupenda kuingia katika safina mpaka maji yakaanza, mwenye safina akafunga mlango, wakaanza kuhangaika, hawana msaada, hawana mahali pa kwenda. Na hapa Yesu anaonyesha jinsi ambavyo tunapaswa kujitahidi tunapopita katika hii njia, twende sawa sawa na njia inavyotaka. Na Biblia inasema njia hii ni nyembamba, mlango huu ni mwembamba. Ina maana hata njia tunayoipita ni nyembamba sawa sawa na lango lake. Haleluya! Lazima uende kwa adabu, lazima uende kwa kujifinya, usiende umejitanua katika njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona kwamba wengi watatamani kuingia wasiweze. Wakati huo mwenye mlango amekwisha kuufunga mlango. Na Biblia inasema wengi wataanza kusema, Bwana Bwana, tulikula na kunywa mbele zako, tulishirikiana Mungu, tulikuwepo kanisani tunasali, tulikuwepo tunaingia nyumbani mwako, sasa inakuwaje? Lakini neno la Mungu linasema, atasema siwajui, ondokeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tunahitaji kupita katika mlango huu kwa usahihi. Ninaposema kwa usahihi ni kuangalia jinsi unavyotembea katika hii njia. Hii njia ni kwamba tunapotembea hatuna uhuru wa kufanya kila kitu tunachokitaka. Bwana atusaidie sana. Hatuna uhuru wa kuishi vile tunavyotaka chini ya jua. Ipo mipaka, ipo jinsi ambavyo Mungu anatushepu ili tutembee katika hii njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yetu yanatakiwa yampendeze Mungu. Njia zetu, matendo yetu, kuishi kwetu, kusema kwetu, kutenda kwetu kumpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tutaweza kupita katika hii njia. Na ndio maana Yesu akawaambia, jitahidini sana kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba, mwenye mlango atakapofunga mlango, wakati mwenye nyumba, mwenye kutawala atakapokuwa amefunga mlango. Mpendwa, mchana wa leo ni vizuri kutambua kwamba Yesu Kristo ni njia, na tunapotembea katika hii njia hatuna uhuru wa kwenda tunavyotaka, maana ipo hatima ya njia hii, upo mwisho wa njia, lipo lango ambalo Tambua, unahitaji kujielewa unatembeaje katika njia. Unahitaji kuangalia ni jinsi gani unatembea kwenye hii njia, ili siku ile Mungu akupe neema ya kupita katika lile lango jembamba. Utakapokuwa wanapita watakatifu kwenye lango, usije ukafika kwenye mlango ukaambiwa huwezi kupita kwa sababu hufai kupita kwenye lango, na vile vile una upana usiolingana na lango. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe kukaa sawa sawa na vile Mungu anavyotaka tuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sawazisha njia zako, tengeneza njia zako, rekebisha maisha yako. Unapoona kuna mahali utapata kizuizi ya kupita kwenye lango, ni vizuri ukayatengeneza maisha yako, ni vizuri ukatengeneza njia zako, ni vizuri ukatengeneza maisha yako ya kila siku. Kama ulikuwa unaishi kinyume na lango linavyotaka, anza kurekebisha, uweze kutembea kwenye lango, uweze kutembea kwenye njia ukiwa una uhuru wa kupita kwenye mlango. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Yesu anajitambulisha kuwa ni lango la mbinguni. Tumeona ni njia, lakini bado ni lango. Yeye atasimama kwenye mlango, na pale hakuna yeyote ambaye hakumwamini Kristo, ambaye hakuyafanya mapenzi ya Baba, atakayeruhusiwa kupita kwenye lango jembamba. Ndio maana Kristo Yesu anawaambia jitahidini kuingia katika lango, mlango ulio mwembamba. Wengi watatamani wapite wakati ule, lakini nafasi imekwisha kuisha. Watu watatamani wapite, muda tena wa kupita pale haupo, muda wa kuandaa maisha yako haupo, muda wa kutengeneza maisha yako haupo. Ndipo wengi watakapolia. Biblia inasema Yesu Kristo atasema, ondokeni nyie mlio wadhalimu. Yeye hatawajua siku ile, yeye hatawatambua. Tupo katika kipindi cha neema wapendwa, tupo katika kipindi ambacho tunaweza tukamwendea Kristo akawa thawabu yetu, akawa rehema kwetu, akarehemu maisha yetu, akabadilisha maisha yetu, akageuza maisha yetu. Mungu akatuokoa kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tamani kupita katika lango hili. Watakaoingia kwenye hili lango watafurahia. Neno la Mungu linasema tukisha kupita kwenye lango kule ndani tutakuwa tunakanyaga malumalu ambazo duniani hazijawahi kutokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutapita mahali pazuri sana, tutakanyaga mahali pazuri. Haleluya, haleluya. Nani anatamani kukanyaga kwenye lulu? Amen, amen. Mungu akubariki na Mungu akusaidie, akupe neema ya kuweza kufika siku hiyo, upite